Umetimu siku 87 hii leo. Moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Cecilia Wakesho ambaye yuko katika maeneo ya CVS Plaza hapa jijini Nairobi. Wakesho, tunaarifiwa kuwa mawakili wa KMPDU pamoja na baraza la magavana na mawakili ambao wanawakilisha wapatanishi wa LSK na KNCHR wamekutana leo jioni. Tueleze kama mwafaka umepatikana.
Naam, asante sana Mashirima, na kama ulivyotaja niko katika tume ya kutetea haki za binadamu ama KNCHR hapa CVS Plaza, ambapo kwa muda wa saa 1:30 hivi kumekuwa na mazungumzo kidogo kwa baina ya zile pande mbili ambazo zimekuwa zikiangazia mgomo wa madaktari ambao umeingia siku yake ya 87. Kumbuka pande hizo kuna ile tume ya kutetea haki za binadamu na vilevile kuna chama cha mawakili nchini ambao walikuwa wamepewa siku 7 na mahakama ya rufaa hapo wiki iliyopita kwamba wakae chini na muungano wa kutetea haki za madaktari ama KMPDU na waweze kuangalia suluhu ikiwa litaweza kupatikana. Na kile ambacho tunafahamishwa hapa, ingawaje wandani wanatuambia kwamba hakuna mwafaka wote ambao umefikiwa, mgomo utaendelea, lakini tunaambiwa kwamba kile cha muhimu walichokuwa kifanya ni kuandika ripoti, na ripoti hiyo bila shaka ingehitaji kwamba wale wanaowakilisha madaktari waweze kuja hapa, vile vile upande wa serikali, na tumeona kwamba kulikuwa na wakili upande wa baraza la magavana, vile vile wawakilishi kutoka serikali, kutoka tume hiyo ya KNCHR na chama cha mawakili ambao wameweza kukaa chini kuangalia hiyo ripoti ili kesho atakapofika pale mahakamani, hiyo mahakama ya rufaa, waweze kutoa ripoti mwafaka, ripoti ambayo pengine wataweza kusema vigezo ni vipi ama ni mambo yapi muhimu pengine hawajaweza kuafikiana, ndio pengine waweze kuongezwa muda ili labda kutatua kitendawili hiki ambacho kama nilivyosema kimeingia siku yake ya 87. Mashirima.
Asante sana Cecilia Wakesho hapo kutoka maeneo ya CVS Plaza akiwa anatueleza.